Sehemu ya 17 ULINIFUNZA NIWE MSHIRIKINA. Mtunzi ni mwanadada Bido Makwinya, msimuliaji wako ni mimi Director On. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine zote ndani ya application ya Simulizi Mix, na baadhi ya simulizi zetu utazipata katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu, hii ikiwa ni sehemu ya 17. Katika sehemu ya 16 tulishia pale ambapo Rebecca anasafirishwa kupelekwa mahali asipopajua. Mimi na wewe hatupajui pia isipokuwa bibi na mjomba wake. Ni mara baada ya kukutana na mtu ambaye pia hatukujua aliongea nini mpaka kufikia hatua hiyo. Ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 17, tunaendelea. Tuliacha wakiwa wapo katika safari ndani ya usiku huo. Rebecca anatuambia, usiku wa manane tukiwa maeneo ambayo yalizidi kuwa mapya kwangu, ghafla tumbo lilianza kuniuma. Tena kiuno kilianza kukaza kwa maumivu na nilihisi vitu vikitoka. Nilishtushwa na hali ile hata nikajikuta nikimwambia bibi. Kwa kuwa tulikuwa siti ya nyuma wawili tu, bibi alinichunguza sehemu zangu za siri na kutoamini kitu ambacho alikiona. Safari bado ikiendelea, tukiwa siti za nyuma ya taksi pamoja na bibi, tumbo liliniuma na ghafla mara nilianza kusikia kama vitu vikinitoka. Kutokana na jinsi ambavyo nilikaa katika gari sikupata urahisi wa kujichunguza, ila nilimwomba bibi aniangalie ni kitu gani kilikuwa kinanitoka. Bibi alifanya hivyo na ambacho alikiona ni nilikuwa nikitokwa na mabonge makubwa ya damu sehemu za siri za mbele. Bibi alishtushwa na hali ile, maana kiuhalisia haikuwa dalili njema. Si yeye tu, hata mie pia hali ile ilinifanya nipate na jazba, na kadri nilivyozidi na kuzidi kupanic ndivyo hali ya wingi wa damu ilivyozidi kutoka. Namshukuru Mungu, bibi alitumia ujuzi wake na kunijenga kiakili kiasi cha kujikuta nikiwa mtulivu. Bibi alinistiri na tuliendelea na safari huku akininywesha na kujaribu kunilisha chakula ambacho nilibakiza toka hospitalini. Ni siku ambayo itazidi kuipamba kwa uchungu akili yangu na kunifanya nizidi kuishi na mateso zaidi, licha ya kuwa nina maisha mengine kwa sasa. Ni siku ambayo mimi Rebecca ilibidi nifunge harusi na mwanaume niliyempenda na kumuhitaji, Robin Kazoa. Lakini badala yake dunia ilinigeukia na kuifanya ahadi yangu itimizwe kwa msichana mwingine ambaye alifunga harusi na kuwa mke halali wa Robin. Kama kuumia niliumia sana, na kama majeraha basi madonda sugu ambayo kupona kwake si leo wala kesho. Nilikufuru Mungu kila nilipokuwa nikitawaliwa na hisia zile au mawazo yale. Nilijiona sina tena thamani ya kuwa mwanamke, si mtu bali hata mwanamke bora. Utu wangu, usichana wangu, uzuri wangu, furaha yangu, vyote vilichukuliwa na Robin. Leo nabaki na maumivu na nilichoambulia ni historia ambayo leo hii imenifanya nisimulie. Najua huu si uzima wangu ila ni ahueni kwangu, ingawa ukweli ulikuwepo ni kujifariji tu kwa maneno yangu mwenyewe. Upande wa pili, ni siku ya Jumamosi ndani ya kanisa kubwa la TAG Tegeta, Wazo kwa Kondo, majira ya saa 4 asubuhi, bwana harusi akiwa mbele pamoja na ndugu na jamaa na marafiki wakisubiri kwa hamu ujio wa bibi harusi kwa ajili ya kutimiza ahadi iliyokusudiwa ya kufunga pingu za maisha kati ya Robin Kazoa na bibie Agata Gora. Harusi ambayo kila mmoja alikuwa akisubiria kwa hamu na shauku kubwa, kwani ni kijana wa kiume wa kwanza wa Mr. Mathias Zora kufunga pingu za maisha. Muda si mrefu familia ya upande wa mwanamke ilikuwa ikitutusika kanisani hapo kutokea Kawe kanisani.
Bibi harusi alipita katikati ya pande kuu za kanisa ambazo kila upande watu walikuwa wametia fora wakimwangalia kwa umakini sana bibi harusi ambaye alikuwa akitembea kuelekea ambapo alielekezwa kukaa yeye pamoja na bwana harusi. Ibada ya kawaida ilianza, kisha ikafuatia ibada ya harusi na hatimaye tukio muhimu ambalo lilikuwa likisubiriwa lilikuwa mbioni kutimia kwa kufunga ndoa. Watu mbalimbali walikodolea macho tukio hilo, huku wengine wakiwa wameachwa midomo wazi kwa mshangao. Wengine hawakuwa na mshangao fika, bali macho na tabasamu la kusubiri vilishamili. Wakati tendo lile kadri lilivyokuwa linatimia, kuna pande zingine minong'ono ilikuwa ikisikika na kuna wengine hata walishindwa kunong'ona na kujikuta wakiongea kwa sauti kubwa na huku wengine wakibishana. Mbona kama bi harusi leo kabadilika? Yalikuwa ni maneno ya dada mmoja akimuuliza mwenzie mara baada ya kusimamishwa maharusi tayari kwa kula kiapo cha milele. Aka kabadilikaje mwaya? Labda makeup tu. Si unajua vile ambavyo akiamua kuchonga ile unabadilika, unakuwa kama Mwarabu wa Dubai. Hizo ni sintofahamu mbalimbali zilizoibuka sehemu mbalimbali katika pande mbalimbali za kanisani humo. Hii ni kutokana na kwamba kuna watu walishawahi kumuona bibi harusi mtarajiwa Rebecca kabla ya ndoa. Hawa ndo hasa walioibua minong'ono ile. Ila kuna watu wengine hawakuwahi kumuona bibi harusi mtarajiwa kabla. Hivyo kwa yule ambaye alitokea pale kwao ilikuwa ni sawa tu na hakuweko hata na mmoja wa kupinga. Wakati mwafaka wa kula kiapo ulitimia na hatimaye Robin Kazoa akala kiapo cha kumpenda na kumuoa Bibi Agata Gola bila kulazimishwa na kuahidi kuishi naye milele kwa shida na raha, matatizo na karaha. Na vivyo hivyo bibi harusi alikula kiapo hicho na hatimaye walivishana pete kanisani na cheti cha ndoa. Kuna kitu cha ajabu ambacho kilijitokeza katika jina la bibi harusi. Kwa kuwa kadi ambazo zilisambazwa na kutawanyishwa kwa ndugu jamaa na marafiki upande wa mwanaume, jina la bibi harusi lilikuwa ni Rebecca Kalinga. Ila jina ambalo limekuja kutajwa siku ya harusi ni Agata Gola. Kitu ambacho kilizua utata kwa wasikilizaji na watazamaji, ila baadaye ulichezwa mchezo mmoja ambao ulifanikiwa kiasi fulani cha kupunguza utata ule, hasa moja ya ndugu wa wanaume aliposimama na kusema bibi harusi alikuwa na majina ambayo tunayaita ya utoto, na ni hayo ambayo tuliandika katika kadi za mialiko. Kwa leo bibi harusi atatumia majina yake ya ubatizo, na ni hayo mliyoyapata kuyasikia wakati wa kufunga ndoa. Ni kauli ambayo kwa juujuu ilinichukuliwa kawaida sana, ila ni kauli ambayo nilipokuja kuisikia na jinsi ambavyo mambo yalitokea siku hiyo zilinalua moyo wangu ambao siku zote umekuwa taabani. Ila sikuwa na kumlaumu na sikuwa na kukasirikia, niliamua kumwachia Mungu tu. Harusi ya wawili hao ilifanyika na ilifuatia sherehe maalum ya kuwapongeza maharusi hao. Sherehe iliyokuwa ya kifahari na yenye kuwafanya watu wabaki na historia tu. Robin alikuwa jukwaani akipongezwa na kutuzwa vitu vya thamani na vyenye thamani. Hakujua kama niko hai ama nimesha kufa. Alichokijua yeye ni furaha yake tu ambayo ipo kwa wakati ule. Ila swali ambalo lilikuja kunivuruga ni vipi nipate ajali Jumatatu ambayo Jumamosi yake ni harusi yetu. Siku hiyo hiyo ya Jumamosi harusi ilifanyika na mwanamke mwingine. Swali ni je, alikuwa naye muda mrefu? Na kama ni hivyo, ni vipi alipanga harusi ya mimi na yeye na si yeye na yule dada? Kama hakuwa naye, inawezekana vipi uhusiano wa siku 3 ama 4 ujenge harusi ndani ya wiki moja? Au Robin alikuwa kanidanganya kwa ajili tu ya ule ujauzito wake? Na vipi wazazi wake ambao walihusika hata kunipokea na kunionyesha mapenzi wanahusikaje na walikuwa wanafahamu ambayo yalinikuta? Maswali ambayo sikuyapata majibu yake kwa muda ule, hivyo yalibaki kuniganda akilini mwangu yakiambatana sambamba na maumivu ya nafsi yangu. Naam, huo ni mwisho wa sehemu hii ya 17. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 18 kuweza kujua nini kiliendelea. Bila shaka utaweza kupata majibu ya maswali haya. Ndani ya siku 3 mahusiano yaweze kufikia ndoa, inawezekanaje?
Na ni kweli, je, kama walikuwa pamoja wakati wote, kwa nini ndoa ile ilipangwa na kufikia kuandikwa kadi na kusambazwa kwa jina la Rebecca ili hali Robin alikuwa na mwanamke mwingine? Mimi pia sielewi, lakini naamini tutakapokuwa tukiendelea katika sehemu ya 18 zinazofuata tutaweza kujua majibu ya utata huu ambao unajitokeza ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina. Bado nasubiri kujua nani alikuwa mshirikina na nani aliyemfunza kuwa mshirikina na kwa nini ilikuwa amfunze kuwa mshirikina. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 18 ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina, mtunzi akiwa ni Lido Makwinya, msimuliaji wako nikiwa ni mimi hapa Mr. Director Owen.